Mimi kama AK47 mjukuu wa bunduki, nataka kuambia hivi, imefika wakati ambao sisi kama vijana without Raila Odinga tufanye kenye tunataka na kenye tumefikiria kwa kichwa yetu. Katika hii serikali ya wakora wajambazi, serikali ya wavuta banki, serikali ambao walevi wanalea usiku alafu mchana ndio wanaonekana ya kwamba hawakunywi pombe, ni walevi. We mwenyewe kuna siku uliona Uhuru Kenyatta baada ya 6 months amepanda juu ya magari katikati ya barabara anapiga kampeni?
Hakuna.
Uliona wapi? Tulikuwa na Kibaki, mliona Kibaki? Tulikuwa na Moi, mliona Moi? Hii ni ukumbavu ya hali ya juu. So sisi kama vijana lazima tusimame, tufanye maandamano wakati baba atarealize kwamba hata handshake haitamsaidia, baba atarudi kwetu. Lakini tukiendelea kukungoja baba, my friend, tunaenda kuoshwa. Si wadanganyi. Mbona Babu Owino ametolewa katika hiyo komiti? Kwa sababu kuna simamo ya vijana. Si wadanganyi. Mahali imefika sisi kama vijana Kenya mzima, unless kuna wajinga tu hapa Kenya, unless kama Kirinyaga ambao wako na mwizi ambaye anaitwa Guru ndio wanaandamana juu ya barabara. Nyinyi ni nani? Na wao ndio wako ndani ya serikali. Kama magavana msichana hawajapewa pesa ya county, sasa ukigonjeka ukienda Mama Lucy hakuna dawa. Alafu bado unataka Raila Odinga akuja kuambia mambo ya dawa. Ni mimi na wewe tuingie barabara. Mambo ya Easter sijui Pascha wapeleke kwa wazungu. Tunakula hizo Easter ama Pascha hizo wanatuambia hapa Kenya. Ati Pasaka, Pasaka kitu gani? Pasaka kitu ya wazungu. Nani aliona Yesu hapa duniani?
Tena ni mweupe.
Mbona wazungu wanatubeba janjo jinga? Kama ni Yesu, picha Yesu ni mzungu. Kila kitu ni wao. Umeona kama leta picha ya shetani kama ni mzungu, si ni mweusi kama wa Afrika? Pia hatuwezi kubali ndugu yangu. So imefika wakati sisi kama vijana, sasa kuna jamaa ambaye ako Tongaren analia maisha yake ya Katarini, ni nani anatafuta? Si ni serikali? Anataka kuchomwa. Hii haiwezekani, hii ni serikali ya wajambazi. Mandugu zangu, hapa Kenya kuna maeneo moja ama region moja bado watu wanaiba ng'ombe. Ni Rift Valley. Ikiendelea hivi mandugu zangu, hakuna mtoto anaenda shule. Itakufika kama wakati wa Moi. Uende shule ukitaka, kama hutaki kaa kwenu. Na hivi tunaelekea. Pesa ya basari hakuna. Pesa ya ile mkopo ya university hakuna. Pesa ya county hakuna. Pesa ya kila kitu hakuna. Alafu mtu anakuambia kwamba mko ndani ya serikali. Wajamaa tujichanuke kama vijana. Hii serikali niambie mtu ambaye kuna 35 kurudi chini ambaye amepewa kazi na hii serikali hakuna. Uhuru alipewa mtu ya 35 kurudi chini. Yeye walikuwepo. Hakuna. Ni conman Kidero. Hao wengine wote ni conman. So ni jukumu langu na wewe. Ukienda kwa katiba, katiba letu Article 1 inasema nguvu ama nguvu kwa wananchi. Sisi ndio nguvu, sio viongozi. Na sisi ndio tunafanya makosa, tunapea viongozi mamlaka ya tukandamiza hapa Kenya. So imefika high time mimi na wewe tushikane. Tushikane sisi wenyewe, tukomboe Kenya. Inauma sana ukiangalia Ruto hadi ni rais na bado anapanda juu ya magari katikati ya barabara. Ile wiki nyingine alikuwa Kisii katikati ya barabara juu ya magari. Akaenda Kuria juu katikati ya barabara. Akaenda Wendo katikati ya barabara. Jana alikuwa wapi? Bado katikati kwa mabarabara juu ya gari. Alafu una expect ya kwamba Ruto akufanyie kazi. My friend, imefika sisi kama wa Kenya, kama vijana tusimame. Tusimame. Na tusimame tukomboe Kenya. Na hii mambo ya viongozi ambao wanatakia makuu, hatutakubali raundi. So ninakuomba kijana yote mahali popote mlipo hapa Kenya, tusimame pamoja, tukue pamoja na tukomboe Kenya. Bila hizo wajamaa, believe me, unaenda kupiga magoti kwa William Ruto akikuwa rais hapa miaka 10. Si wadanganyi. Sana sana hao Wakikuyu, na naombea Wakikuyu kitu moja. Siku ya Monday ninaomba kitu moja, muweke magari kwa parking. Hiyo ndio tunataka peke yako, msikuje maandamano. Hizo magari fungwe, kama ni maandamano ya mwezi mmoja muweke magari yegije. Lakini mkileta magari usilalamike kwamba mtu amechoma gari yako ama mtu ameharibu gari yako. Nyinyi ndio mliuza Kenya na nyinyi ndio mnalia zaidi. So hatutafanya kazi ya upumbavu hapa Kenya kwamba tunaandamana juu ya Wakikuyu ndio wapate maisha bora. Tunataka maisha ya vijana ajiriwe. Huyu Ruto alikuja hapa Jacaranda hapa nyuma akisema ya kwamba ibaki siku 50 vijana ajiriwe. Hakuna ajira gani? Ajira ya conman, angalia juu hadi chini. Former governor, former mbunge, wapi kijana? Wewe utajiriwa wapi? So wajamaa, acha mambo ya kabila, acha mambo ya chama, tushikane pamoja. Bidhaa Raila Odinga, tufanye maandamano hapa Kenya, tupate haki yetu. Yes.
Akemeendelea.
Oh, ung'iyo na toka.